Karibu tena katika movie yetu The Man of the Year bwana. Hii ni bonge moja la movie lakini ni bonge moja la story. Bana, hii story bwana inamhusu mshikaji mmoja anaitwa Tiger bwana. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata update za recap zetu bwana. Jina langu ni Gebo Mtaa, why Gebo Mtaa? Kwa sababu mitaa ndio inatukuza na mitaa ndio inatulea. Stori yetu inafunguka ulingoni na hapo ulingoni tunamwona Tiger akiwa anapambana na Daki bwana. Unaambiwa ngumi ni kama zote na mashabiki wakiwa wanashangilia, lakini wakati huo tunaona marefa wakiwa wanaangalia zile pointi muhimu, ni nani anapigwa na nani ambaye anakwenda kushinda bana. Pambano lilikuwa ni piga ni kupige, Tiger anapiga na Daki anapiga bana, piga ni kupige hapo. Jamaa akapigwa ngumi ya chembe, unaambiwa chembe kidevu, ikapigwa ngumi ya ubavuni hapa, jamaa akaenda chini bana. Alioenda chini nani? Ni Daki bwana. Na baadaye tunamwona refa anakuja kuwasimamisha wote na kutangaza nani ambaye anaibuka na ushindi bwana. Tunamwona mara anainuliwa mkono Tiger, watu ni furaha na shangwe kama lote unaambiwa. Na huu ndio mwanzo wa stori yetu bwana. Endelea kufuatilia kisa hiki. Basi upande wa pili tunakutana na mshikaji mmoja anaitwa Moses. Moses mkononi alikuwa ameshika glasi mbili za wine hapa. Kwenye sofa alikuwa amekaa mpenzi wake. Mpenzi wake alimwambia bwana, "Hey baby, leo umeamua kuniandalia wine mwenyewe?" Akamwambia, "Ah baby, leo ni siku yako nzuri sana. Nataka uenjoy ufurahi." Akamwambia, "Baby bwana, na wewe naye." Mpenzi anaonekana akiwa kwenye furaha kubwa sana, lakini mshikaji pia naye anaonekana akiwa kwenye happy kubwa sana. Hawa ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana yani. Ni kama mshikaji anampromise dem kwamba atampenda maisha yake yote, lakini pia na dem anamuonyesha mshikaji ni kwa namna gani ambavyo yeye anampenda sana na atamani kukaa naye mbali hata sekunde chache. Lakini jamaa alikuwa anamwambia, wewe ni mmoja kati ya ndoto zangu, ni kati ya wale wanawake ambao nilikuwa natamani siku moja nije nikutane nao, na wewe ndo mmoja. Na mwanamke alimwambia pia, mimi katika maisha yangu nilikuwa natamani nikutane na mwanaume kama wewe. Kwa hiyo sasa wote walikuwa wanaonyesha ni kwa namna gani wanapendana bwana. Unajua mtu ukiwa unampenda kwa dhati kutoka moyoni mwako lazima uonyeshe ile love, na ndo mshikaji kitu ambacho alikuwa anafaulu kukifanya hapa bwana. Huu upendo ambao kuna wakati lazima muonyeshe mwanamke wako ni kwa namna gani unampenda. Wanawake wanahitaji upendo bwana. Baada ya pambano tunamwona Tiger akiwa anafungua baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amefunga kwenye mkono wake, na hii ni baada ya mapambano bwana. Lakini wakati huo anaingia promoter akiwa na mzee mmoja hivi. Na alivyofika pale promoter ni kama alikuwa akimpongeza, anamwambia hongera sana. Jamani, kama aliitikia tu ile kwamba baada ya kuonyesha vile promoter alikuwa akimpa sifa kede kede, ni mpambanaji mzuri, amepambana vizuri na ni mmoja kati ya watu ambao wamemshawishi kuona ni kwa namna gani yeye anaweza akawekeza nguvu ili baadaye mshikaji awe ni mtu ambaye anaweza akafanya naye kazi bwana. Lakini mshikaji pia hakuonyesha ishara yoyote mbaya, pia alikubali, na promoter akawa ameendelea kuongea vitu vingi vya kumsisitiza mshikaji kwamba by tomorrow anatamani wakutane sasa ili waweze kulijadili jambo kwa kina, na kisha promoter anaondoka na huyo mzee. Basi kesho yake Tiger na meneja wake, yani huyu ni promoter wake ambaye ndo anafanya naye kazi, walikuwa wamefika nyumbani kwa yule mzee. Mzee aliwapokea kisha wakawa wamekaa kwenye sofa, na mzee akawa amewaambia bana, karibuni hapa ndo nyumbani kwangu. Na wenyewe wakaitikia kwamba tunashukuru mzee. Lakini wakati mzee akiwa anaongea tunamwona binti yake anaingia. Huyu binti wake wakati anaingia tunamwona Tiger ni kama alishtuka hivi, na akawa anamtazama binti na binti anamtazama mshikaji. Lakini kumbe sasa huyu binti na Tiger walishawahi kukutana way back kabla ya leo bwana. Ndio picha inaturudisha, tunamwona binti akiwa ametoka somewhere, kuna vitu kama alikuwa ametoka kununua hivi. Wakati huo kuna mshikaji alikuwa anamfuata, anamshika mkono binti ana kama anamkataa hivi. Jamaa alikuwa analazimisha kutaka kupewa namba ya simu, lakini demu akawa ataki. Jamaa akaonekana anazidi kuleta usumbufu bana. Mshikaji si ndo ile anajipindua anamfuata demu, demu akampiga kifuti cha sehemu nyeti bwana. Baada ya kumpiga kifuti cha sehemu nyeti tunamwona jamaa kama anaugulia maumivu. Unajua ukipigwa sehemu fulani lazima ujisikie, unajua. Jamaa wakati anataka kupanic hivi kumfuata demu, mara mshikaji akatokea Tiger akamshika mkono bwana. Na baada ya pale ni kama jamaa alikuwa anamwambia demu, yani wewe ulichonifanyia, yani hii haitoishia hapa. Na demu naye anamwambia kwani wewe unatakaje? Na demu jamaa anampata anamwambia mimi nakwambiaje hii jambo halitoishia hapa, mimi wewe nitakutafuta popote pale ulipo. Na demu pia anamfuata, lakini jamaa akawa ameplease yani. Na baadaye jamaa akawa ameondoka, lakini demu alionekana anaondoka bila kusema hata asante. Kwa mshikaji alimwambia nini? Hata asante. Demu akamwambia nini? Kwani ugomvi wangu ulikuwa unakuhusu? Demu akaondoka bana. Mshikaji akabaki anamwangalia.
Ile demu anamtafakari ujue. Lakini wakati mshikaji ametoka kwenye mawazo akawa anamtafakari ule demu, la ndo mzee wake anamtambulisha, ambia huyu ni binti yangu bwana. Na jamaa akawa kama anazidi kumtazama binti hivi, na binti anamwangalia mshikaji kwa sababu binti anamkumbuka, na mshikaji naye hapa ndo ameweza kumkumbuka. Na mzee akawa anamwambia binti yake kwamba ni mtu ambaye atakuwa naye na watakuwa wanafanya kazi pamoja, na kuna baadhi ya mapambano yatakuja mbele ndio atashirikiana nao. Binti ni kama alikuwa anaitikia tu like kwamba hii utakavyoona mzee, na kisha binti akaingia zake ndani. Basi usiku wake tunamuona mzee bwana akiwa ameitisha washikaji na familia wakiwa wanapata chakula cha jioni. Yaani hapo walikuwa wanapata chakula cha jioni, lakini lengo la mzee lilikuwa ni kumtambulisha mshikaji pamoja na familia yake bwana. Kwa hiyo mzee alikuwa anaongea tu, anamwambia kwanza, mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu na leo tumejumuika kwa pamoja. Jamaa tu akawa anamwambia mzee wangu haina shida, na mimi pia nashukuru kwa kuweza kuijua familia yake. Lakini mama ni like kama alikuwa anajaribu kumuuliza mshikaji kwamba ngumi amejifunza wapi, na jamaa akawa tu anamjibu anamwambia bana, mimi mama nimepambana kwa muda mrefu sana kwa sababu nilihisi kwamba ngumi ni sehemu ya kipaji changu. Mama akawa anamwambia kwamba mimi nashukuru kukufahamu, lakini pia huyu ni binti yangu, natamani tuendelee kuwa kama familia kama pamoja. Na baadaye zinanyanyuliwa glasi zinagongwa kwa pamoja, lakini binti anaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kwa upande wake alikuwa hajaridhika nacho tu, lakini atafanyaje? Basi tunamuona binti kesho yake akiwa kwenye gari na mpenzi wake. Hii inaonyesha ni kwamba walikuwa hawana maelewano mazuri bwana. Jamani, kama anamlalamikia demu bwana, na kupigia simu zangu upokei. Demu anamwambia kuna wakati nakuwa nimelala. Sasa wewe unalalaje wakati hujaongea na mimi? Ni kama mshikaji ana panic na demu pia anaonyesha hasira kwamba wewe kwani wewe unatakaje yani? Jamaa anamwambia mimi simtaki kuwa na mwanamke wa design yako unajua. Alafu unanichefua. Jamani, kama alikuwa amefika sehemu akapaki gari tukamwona anafungua belt ile ya mkanda wa kujifunga, anashuka anafika anafungua mlango upande wa pili, anamtoa demu anamweka pembeni. Demu anamwambia sasa wewe unataka kufanya nini? Kwa unataka kuniambia unataka kuniacha hapa? Jamaa anamwambia sitaki, siwezi kuondoka na wewe. Jamaa anawasha gari anaondoka. Binti anabaki ameshangaa. Upande wa pili tunamuona Tiger akiwa amelala na mpenzi wake bwana. Hapa ni baada ya kutoka kupigana minyanduo unaambiwa Jamaa akiwa amechoka, lakini mpenzi wake pia naye akiwa ana furaha fulani. Unajua mpenzi ukimridhisha anakuonyesha ile happy yani. Na hapa ndo kitu ambacho tulikuwa tunakiona. Lakini mpenzi alikuwa anajaribu kumwambia tu mshikaji like kwamba yani siku ya leo umenifanya ni enjoy sana. Lakini jamaa alikuwa anamwambia kwamba nataka uenjoy zaidi ya hapa. Kweli baby? Anamwambia kweli mimi nataka uenjoy zaidi ya hapa. Tunamwona demu ni kwa namna gani anaonyesha kwamba yani kama utafanya zaidi ya hapo unajua utanichanganya ujue. Jamaa alikuwa anajaribu kumhakikishia mpenzi wake kwamba yeye katika somo la mapenzi hajawahi kufeli. Na mpenzi wake akawa anampromise, anasema kwamba mimi nataka kuwa na wewe maisha yangu yote. Na jamaa pia akamwambia moja ya kitu ambacho kinanipa faraja kwenye maisha yangu ni mimi kuwa na wewe. Na mimi natamani tuendelee kuwa hivi siku zote, tusikorofishane bwana. Na demu akawa anaonyesha kwamba yani mimi hii kwako siwezi kuondoka leo, kesho wala kesho kutwa, na sitamani nije nikukute siku moja na mwanamke. Na jamaa akawa anamthibitishia kwamba wewe ndio mwanamke wangu wa pekee, nitakupenda siku zote. Baadaye demu ni kama alikuwa anataka kisi fulani hivi, na jamaa kutaka kumbania mpenzi wake. Basi kumbe lile tukio wakati binti aliposhushwa kwenye gari mama aliona bana. Hapa tunaona binti akiwa anaingia, lakini mama ni kama amepanic hivi. Anasema sasa mwanaume gani ambaye anaweza akakuacha barabarani na kisha akawasha gari akaondoka? Akamwambia mama, hivi ni vitu binafsi, naomba uniachie mimi mwenyewe nitavimaliza. Akamwambia hapana, usiniambie kama utavimaliza. Wakati mshikaji mimi nimemuona, mwanaume gani wa namna hiyo? Akamwambia mama, lakini hivi ni vitu vyangu personal, kuna wakati naweza nikavimaliza mwenyewe. Kwa nini unipi nafasi na muda wa kufanya vitu vyangu jinsi ambavyo najisikia? Akamwambia mimi siwezi kuvumilia, ila ni kama dharau. Sasa mfano angekuacha pale na ingekuwa porini ingekuwaje? Binti akamwambia mama, please nakuomba utulie. Haya ni mahusiano. Hata wewe na baba mlitengeneza mahusiano yenu na mimi sikuyaingilia. Akaambia pamoja na yote, lakini ni binti yangu na nafasi ya kukulinda. Akaambia mama, basi nisikilize mimi. Niachie kwanza ya mama. Mimi nitajua namna gani ya kuyamaliza. Yes, kaniacha barabarani. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sitoweza kukua naye kama hatakuja kuomba msamaha. Mama akamwambia msamaha ni nini? Yaani unazungumza nini kuhusu msamaha? Akaambia mama, please, naomba, nakuomba sana. Relax, tulia. Haya mambo mimi nitamaliza. Tunaona mama anaambia utayamaliza eh? Sawa, mama anapanda juu. Lakini binti anamwambia mama, hebu muda natakiwa nila. Akamwambia wewe usinihusishe kwenye mambo yako, bakia nayo mwenyewe. Mama akapanda juu akaondoka. Basi mzee alimwita mshikaji na kisha akawa anataka kuongea naye. Ni baada ya kuwa amegombana na binti yake. Akamwambia sasa unafanya vitu gani? Mimi nilikukabidhi mtoto wangu ili uweze kumfanya enjoy. Akamwambia baba, ile ilikuwa kosa langu. Ni binti mwenyewe nilijaribu kumuolesha lakini hakutaka kunielewa unajua. Mara akamwambia mzee, akamwambia yule ni mtoto wa kike, inabidi ukae naye chini ujue namna ya kumuhendo. Mara tunamuona binti anaingia. Binti wakati anaingia anataka kuondoka, baba akamwambia msubiri kwanza. Na jamaa akawa amemfuata binti. Lakini wakati mshikaji amemfuata binti, binti ni kama alikuwa hahitaji. Jamaa akawa anamwambia baby, please, nakuomba.
Ile ni mistake ilitokea, naomba tumalize hizi. Binti akamwambia hakuna, ulidhamiria kufanya. Jamaa akamshika binti mkono akamwambia, baby, hem nijaribu kunielewa mimi eh? Mimi katika vitu ambavyo siku ile tulikuwa tunajaribu kuongea mimi nawe tulikuwa tu hatuelewani. Lakini mwanamke ninayempenda katika maisha yangu ni wewe. Tunamwona mshikaji akiwa na uchumu mkono wa binti. Binti akamwambia nataka uniahidi kama hii jambo haliwezi kujirudia. Wakati wote tunamwona baba akiwa ana relax, ana enjoy baada ya kuona kwamba binti na mshikaji wanakwenda kuelewana sasa eh. Na jamaa akamwambia mimi nakuahidi kwamba hichi kitu hakiwezi kujirudia tena, I promise, na nakuahidi baby. Na baadaye ugomvi wao kwa umeisha bwana. Unaambiwa jamaa akamkumbatia demu kuonyesha ile hali fulani ya upendo, na baadaye demu akawa amepanda zake juu, huku unaambiwa baba na mshikaji wakabaki wanapigia story. Sasa baba akamwambia hichi ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji. Jamaa akawa anamwambia baba, I promise mimi siwezi kukuangusha, na nataka nijitahidi nimpe binti yako upendo eh. Basi baadaye familia ilikusanyika pamoja na wakawa wanapata chakula bwana eh. Mzee ni kama like alikuwa anajaribu tu kuwaambia kwamba leo ni siku yake ya furaha nyingine tena baada ya kumuona binti yake na mshikaji ni kama wamekwenda kumaliza tofauti zake. Lakini jamaa pia akawa anamwambia mimi mzee wangu sina shida yoyote, unajua. Mimi ni moja kati ya watu ambao nampenda sana binti yako. Na mama akasema mimi natamani iwe hivyo maisha yako yote. Mpendane, mfurahi. Lakini jamani kama like ni mshikaji mwenye dharau, unajua mshikaji mwenye dharau. Demu alikuwa anataka kuchukua wine hivi, jamaa akamshika mkono. Ni kama jamaa alikuwa sijaelewa, ni kama mshikaji alikuwa hataki demu atumie wine ambayo alikuwa anatakiwa kutumia. Na baadaye akawa anamshika mkono binti huku ni kama anaongea naye. Binti ni kama kitendo ambacho kilikuwa kimemkata hivi. Lakini wakati huo Tyson alikuwa amekaa anamwangalia tu mshikaji yote ambao anayafanya. Lakini hii inadhihirisha kwamba mshikaji alikuwa anafanya hivyo vitu ili jamaa aone. Lakini pia alikuwa anadhihirisha kwamba yani jamaa si lolote, unajua. Yani pesa inaweza ikaongea na ikafanya chochote. Ile hali ilionekana kumkata binti yani. Binti ni kama alikuwa anataka kuinuka kisha aondoke. Bahati mbaya wakati anainuka binti akakipamia kiti. Akawa ameinua kiti akamwambia sorry sorry, binti akawa zake ameondoka, amepanda juu. Wale wakabaki wanazungumza. Baba akasema ni taratibu tu, ila hivi vyote ambavyo vinaendelea natamani visiendelee kuwa hivi. Na jamaa akawa anajaribu kumtoa baba wasiwasi, kumwambia kwamba yeye atahakikisha kwamba yeye na mpenzi wake hakuna tofauti yoyote na hakuna mpuuzi yoyote ambaye anaweza akaharibu furaha ya mpenzi wake. Lakini mshikaji huyo Tyson alikuwa amekaa tu anamwangalia mshikaji bila kuongea chochote. Tunamwona binti akiwa anafungua mlango kwa niaba ya kutoka nje na baadaye anakutana na Tiger. Tiger anamuuliza, hivi ile ni nini? Anamwambia kwani wewe umeona nini? Anamwambia lakini ile hali mimi sijaipenda. Unajua ni kama dharau mshikaji anakuja kuonyesha. Binti akawa anamwambia hivi unaweza ukaniacha na maisha yangu? Kwani mimi na wewe kwenye maisha yangu tuna nini? Jamaa akamwambia mimi siongei kwa ubaya, lakini ile ni kama dharau unajua. Alafu sisi ni familia tumeshakuwa. Kwa hiyo siwezi kukubali kuona mtu anafanya dharau mbele yako na nikakaa kimya. Akamwambia basi achana na maisha yangu. Mimi sitaki uendelee kuyafuatilia maisha yangu. Haya ni maisha yangu mimi. Jamaa akamwambia pamoja kuwa ni maisha yako, lakini huu ni kama utumwa, au pesa ndio inaweza kafanya kila kitu, au unanunuliwa kwa pesa. Demo akamwambia mimi nanunuliwa kwa pesa? Yaani unachomaanisha wewe nini? Yaani kwamba mimi nauza mwili wangu kwa sababu ya pesa? Akamwambia hapana, hiyo sio maana yangu. Sasa jamaa kama anakuwa anafanya vile na kila kitu anadhihirisha mbele ya wazazi wawili na ana uwezo wa kufanya chochote, hii inamaanisha nini? Binti akamwambia kaa mbali na maisha yangu, usinifuatilie. Majira ya usiku tunamwona binti akiwa amekaa kitandani sasa akiwa anajaribu kutafakari na kujiuliza vitu vingi sana. Hivi ni kweli yale maneno alikuwa anaongea Tiger au vipi? Ni kama alikuwa anajaribu kukumbuka baadhi ya vitu ambavyo Tiger alikuwa anajaribu kumwambia. Lakini upande wa pili pia tunamwona Tiger akiwa anawaza na kutafakari. Na nafikiri alikuwa anawaza kwa namna ambavyo mshikaji alivyokuwa anaongea na familia ya yule binti bana, na alikuwa akitafakari vitu vingi sana. Na baadaye tunamwona Tiger akiwa anachukua vidonge anameza. Hii inaonyesha kwamba huenda kuna kitu ambacho kinamsumbua ambacho sisi hatujakijua bado, na nafikiri mbele ya story tutakwenda kukijua. Na baada ya kumeza vidonge ndipo anapata usingizi, analala. Basi kesho yake asubuhi tunamwona Tiger akiwa anafanya mazoezi kwenye punching bag bana. Unaambiwa anapiga ngumi kulia, anapiga ngumi kushoto. Lakini wakati huo tunamwona mwanadada anakuja hima hima, anamwambia nataka upigane na mimi, nataka upigane na mimi. Jamaa anashangaa, jamaa demo anachukua ngumi anampiga, anamwambia pigana na mimi, pigana na mimi. Jamaa anamkwepa, anamwambia wewe una matatizo gani? Anambia nataka upigane na mimi, nataka upigane na mimi. Jamaa akawa anamkwepa demu, demu anampiga ngumi, anampiga ngumi, anamwambia jamaa anamkwepa, anamkwepa demu, anachukua ngumi anampiga, anapigana na mimi, pigana na mimi. Jamaa akaja akamdaka demu. Wewe una shida gani? Una matatizo gani? Demu akamwambia nataka upigane na mimi. Yaani leo nataka upigane na mimi. Jamaa anamuuliza kwani mimi nimekufanya nini? Kuna tatizo? Akamwambia wewe pigana na mimi, pigana na mimi, nataka upigane na mimi. Jamaa tukamwona anamshika mkono demu, anaondoka naye bwana. Na hii ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza bwana. Ukitaka kuiona sehemu ya pili bwana, endelea kufuatilia recap zetu bwana. Nataka nikwambie Jina langu ni Gebo wa Mtaa. Why Gebo wa Mtaa? Ni kwa sababu mitaa ndio inatukuza na mitaa ndio inatulea bwana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update za recap zetu.